Kwanza mimi niseme tunashukuru Mwenyezi Mungu dabi imeisha salama, umeelewa eh? Tumevuna pointi moja ambayo tumeenda kuongezea kwenye zile points zetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea kuongoza ligi, sawa eh? Lakini vile vile mimi niseme sijaridhishwa na matokeo haya kwa sababu sisi tulikuwa tumejipanga kushinda kwenye hii game. Lakini kutokana na kuumia kwa Lamine Moro kidogo imetukosti. Hiyo lazima tukubali, na ndio maana unaona Simba walikuwa hawana uwezo wa kuja kule mbele kupress, lakini kuondoka kwa Lamine Moro iliwapa nguvu kidogo, wakaanza kupress ule mpira. Lakini niwaambie Simba hawana timu. Yaani huo ndio ukweli. Simba wana timu mbovu. Na ndio maana unaona leo wanashangilia. Dakika 90 zote walikaa kimya, lakini wamekuja kushangilia dakika 5 za mwisho. Leo wameshinda, tunawapa hizo pongezi. Umeelewa? Ila Simba hawana timu, wanatakiwa wakae wajipange. Lakini kingine, Chama hii niwaambie tu, yupo Simba kimwili lakini sio kiakili. Hii wakae wajitafakari. Msimu huu kisha anakuja huku. Umeelewa eh? Kwa hiyo ujumbe wangu ndio huo. Na kama mnavyofahamu waandishi, tuliahidi kwamba tutatoa Impreza, sawa eh, Subaru, lakini kutokana na namna ambavyo mechi imeisha, mechi itakiwa iishe, Yanga ishinde, lakini vile vile atakayepiga msumari wa mwisho ndio tutakayeenda kumpatia Subaru Impreza. Lakini mwisho wa siku matokeo yametoka kwa sare. Kwa hiyo sisi tutakachokwenda kukitimiza ni shilingi milioni 1, kwa sababu tuliahidi atakayefunga goli na goli limefungwa, tunaenda kutoa shilingi milioni 1, tutampatia Michael Sarpong. Lakini gari Impreza Subaru itaendelea kuwepo mpaka dabi ya pili. Ile gari ipo kwa sababu tushainunua, itakuwepo pale pale yadi, hatuchukui kadi, hatuchukui chochote. Tutaisubiri dabi ya pili. Mimi nakwambia Simba tunamhitaji hata kesho aje. Lakini tunaona hapa saizi wakimaliza wataanza kulalamikia refa. Sasa hivi Simba walichotuzidi sisi ni umaskini na kulalamikia marefari. Basi, yani wao ni lawama tu. Wanalalamika mashabiki mpaka bosi wao sasa hivi. Sasa kama wao walikuwa wanasema kwamba Yanga haina uwezo, si ndio? Yanga si ndio hiyo wameifunga? Wao ndio wanakuja ku come back. Sasa tunawaomba waje kwenye mechi nyingine, waje kwenye dabi nyingine. Gari ile ipo. Nasubiri maswali kutoka kwenu.
Okay. Wanasema kwamba ile penalti mmebebwa. Jimmy, wanasema kwamba penalti mmebebwa, Miquissone amedondoshwa kwenye boksi. Wamesema kwamba marefali watano hawana imani nao. Wanasema kama vipi refari atoke nje tuwachezeshe dabi. Hii unaiona vipi?
Mimi kwa sababu nilikuwepo makini sana, siwezi kusema kwamba tumebebwa au hatujabebwa, sawa eh? Sisi sote tunaoongea hapa tulikuwa tunatazama mpira, hatukuwa na nafasi ya kuangalia replay. Tunatakiwa tutoke hapa twende tukajiridhishe kwamba tulibebwa au hatukubebwa. Lakini so far mimi naamini kwa waamuzi waliokuwepo leo 6 hawawezi kutoa maamuzi ya kumuumiza mtu. Umenielewa eh? Kama mnakumbuka mechi ya FA Yanga anacheza hapa, Morrison anawafunga goli 1, waamuzi walikuwa 6. Umenielewa eh? Kwa hiyo wanapokuwepo waamuzi 6, nina uhakika wapo watu ambao mmoja anaweza akakosea, lakini siamini kwenye watu watano wote wanaweza akakosea. Kama wanaona Miquissone alidondoshwa, sawa eh? Haina shida, si kuna dabi nyingine, waje wao na filimbi, watafute refari wao ndio tuje waje wachezeshe hapa. Lakini so far kwa mimi naona ile foul ni halali,